Tamu ya Kipwepwe. Baada ya kufunga chuo, niliona bora nisiende kijijini, nikaamua kubadilisha tu mji kutoka Tawi la Mzumbe University kuelekea mji wa Bukoba ambapo baba alikuwa akiishi. Baba yangu aliamua kuachana na mama baada ya ugomvi wa muda mrefu uliotokea baada ya baba kuamua kubadili dini akawa Muislamu ili kumfuata mama yangu kidini. Hata hivyo, baba alipoondoka nyumbani hakututelekeza, bali kila mara alitutumia pesa ya matumizi na ada pamoja na maendeleo, lakini alirudia dini yake na kuanza kuishi na mwanamke mwingine huko ambaye tulikuwa hatumfahamu, ila tulisikia tu fununu fununu kwamba ana mke mwingine. Nilimwambia nakuja nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kumuona na kujua anapoishi kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwani nilikuwa mimi ndo mtoto wa kwanza na wa kiume wa kipekee. Nilipanda gari saa 11 alfajiri na safari ilianza. Ikiwa ni majira ya saa 1 usiku, nilikuwa mjini Bukoba katika stendi kuu ya mabasi, na nilishuka nikiwa na kabegi kangu kadogo cha mgongoni kenye nguo chache pamoja na laptop yangu. Nilikuwa nikiandika hadithi zangu za mapenzi. Baba, nimeshafika stendi. Nilimtumia mzee message naye akanipigia simu nikapokea. Sikiliza Tofa, ninakuja hapo sasa hivi kukuchukua, tafadhali, alisema baba yangu. Sawa mzee. Baada ya dakika 10 mzee alikuja na pikipiki yake, halafu akaipaki pembeni na kuniita, Tofani, Tofani. Nikaitika na kumsogelea. Shikamoo baba. Marhaba, za siku nyingi. Salama kabisa baba yangu, nilisema kwa nidhamu, maana nilimkubali sana mzee wangu, maana hakuwahi kunipungukia katika suala zima la uchumi wala maelezo, japo alikuwa mbali, ni kwamba akijali familia yake. Panda hapa tuende zetu, au una mzigo? Aliniuliza. No, sina mzigo, nilisema na kupanda juu ya pikipiki. Tukaondoka mazima huku tukipiga stori za hapa na pale. Kulikuwa sio mbali na tulitumia dakika chache zisizopungua 10 hivi tukafika pale nyumbani. Kiukweli baba alikuwa amejipanga vyema, alikuwa na nyumba nzuri ya kisasa, juu iliezekwa bati za msausi ambazo zilivutia zikiwa na rangi ya damu ya mzee. Oh, mzee upo vizuri, nilisema baada kuikagua ile nyumba. Ndani kulikuwa kumepambwa vizuri na masofa ya kutosha ya kisasa. Sebuleni ilikuwa ni safe container. Kwa nini unasema niko vizuri?
Kama unahudumia nyumbani na huku umejenga vizuri hivi basi uko vizuri. Ni kupambana, alisema kwa furaha. Tukaketi sebuleni. Mama Princess aliita. Abe, sauti ilitokea ndani jikoni huko. Tumefika bwana, nimekuja na kijana wangu, alisema baba. Mimi nilitabasamu. Nikamuona mama huyo ametoka jikoni na kuja sebuleni huku akifuatwa na mtoto mdogo kama wa miaka 2 hivi. Halafu akafika sebuleni. Shikamoo mama, nilimsalimia mwanamama huyo alikuwa na umbo nene kidogo, halafu alifungasha kiunoni huku akionekana mwenye umri kama wa miaka 36 hivi bila kukosea. Oh, marhaba, alisema na kunisogelea, akanipa mkono na kunisalimia vizuri. Kumbe Mikidadi una mtoto mkubwa wa kiasi hiki? Mwanaume mzima kabisa, alisema na kuachia mkono wangu wote. Tukawa tunatabasamu. Halafu akageuka na kuanza kutembea huku akifurahi. Yule mtoto mdogo yeye alimkimbilia baba na kumkumbatia, akambeba na kumpakata. Unamwona kaka? Aliuliza mzee. Mwambie shikamoo. Kamo? Katoto kalinisalimia, nikaenda kukapokea na nikicheka. Marhaba, mambo, nilisema jambo. Kalijibu akajambo badala ya kusema poa. Samahani, mimi napika huku mke wa baba alisema na kuelekea jikoni. Mzee naye aliinuka pale na kwenda moja kwa moja jikoni, wakaanza kuongea na huyo mke wake mdogo, alafu akatoka na kuniaga. Bwana, mimi naondoka, naenda kuvua, aliniambia. Nikashtuka, unaenda kuvua? Ndio, ninaenda, nafikiri nitarudi mida ya saa 10 hivi. Kutwa kesho niko hapa, tutaongea vizuri, aliniambia na kuniacha remote, akaniwashia TV. Haya bana, sawa baba, nilimwambia. Mzee aliondoka, mimi nikabaki na yule mtoto, tukawa tunacheza pale sebuleni na kutaniana. Kikweli ilichukua muda mfupi sana kuzoeana naye. Nafikiri ni damu ziliendana, maana ni ndugu yangu. Tukiwa tuko pale, aling'ang'ania kushuka na kwenda jikoni ko akakaa na mama yake. Baada muda mama aliniita mezani, afu akaondoka na kwenda chumbani kwake. Akamwacha mtoto pale sebuleni akiangalia TV. Alirudi baada ya dakika 3. Alikuja na juisi na akamimina kila mmoja glasi yake, na katika chakula hiko Kila mmoja alikuwa na sahani yake, wenyewe wanasema ulaji wa kizungu. Tukiwa tunakula, akinielekeza kuhusu mtoto jinsi anavyojitahidi kwa mambo mbalimbali. Mtoto wake alikuja mpaka pale nilipokuwa nimekaa mimi, akaanza kunisumbua sasa. Ikabidi nianze kumteke ili atulie.